Mtu hajui kabisa anwani ya makazi ni nini.
Hawakushirikisha hata mabalozi.
Wakati zoezi la anwani za makazi likiendelea nchi nzima na wengi kueleza kuwa kuwepo kwa anwani za makazi kutarahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii, kunako watu ambao huenda hawajui ujio wa zoezi hili.
Watu wengi wanakuwa hawapo majumbani sisi tunavyoenda site.
Maswali ya wahudumu wanaoenda kuandikisha wananchi yanasalia katika mioyo yao na kutopata majibu, kwani serikali tayari ilikwishatoa matangazo na semina nyingi juu ya ujio wa anwani za makazi.
Moja kati ya changamoto ambazo tunakutana nazo ni wakazi kuwa na taarifa. Unatoka unaenda site, unakuta watu hawana taarifa juu ya kile ambacho kinaendelea. Yaani mtu hajui kabisa anwani ya makazi ni nini. Kwa hiyo unakuwa unatumia muda mrefu kumwelimisha, lakini mwisho wa siku anakubali kuandikishwa. Lakini kwa maana unatumia muda mrefu sana kwa mtu mmoja au eneo moja, kwa sababu unalazimika kutoa elimu kwa muda mrefu, jambo ambalo tunaamini lingeweza kufanyika kabla, kwamba watu wangepewa elimu kabla. Sisi tunavyoenda ingekuwa tunatumia muda mfupi sana kusajili, kwa sababu wanakuwa na taarifa juu ya kile ambacho kinaendelea.
Kwa nini mapokeo ya wananchi katika zoezi hili yanaonekana kuwa na kizuizi kwa vijana wanaoenda kuandikisha anwani za makazi? Mkazi wa mji wa Mafinga Gaudens Nziku anaeleza sababu ya kutotoa ushirikiano.
Shida ya kwanza kubwa, hawakushirikisha hata mabalozi, na watu waliokuja ni wageni. Hata mimi akifika mtu ambaye simjui nitashindwa kutoa taarifa zangu. Mabalozi hawana taarifa wala hawajatoa matangazo kwenye mitaa yetu. Mimi mwenyewe nimepata taarifa tu nilipofika hapa, na sura nazoziona zote ni ngeni. Hawa nao nilioweza kuwatambua ni watu wawili tu. Kama kuna dogo mmoja anaitwa Mbale na kijana wangu mmoja wa jirani hapa hapa, mtoto wa marehemu Ngailo. Hao nimewatambua, wengine wote sikuwatambua kama mzao wa hapa. Kwa hiyo hilo ni changamoto kubwa sana. Nafikiri Mheshimiwa mtendaji angejaribu kufanya tathmini vizuri ya kuwajua hapa tuna wasomi wengi waliomaliza form 4 na vyuo hawana ajira, ni wazawa wa hapa hapa. Laiti wangelipewa wale, kwa kweli ingekuwa kazi nyepesi, wala isingetaka hata usimamizi.
Je, wahusika ambao ndio waratibu wa zoezi hili la anwani za makazi katika mji huu wa Mafinga wana majibu yapi kuhusu changamoto hizo?
Swala la ushirikishwaji lipo, tulifanya kwa sababu tulikuwa tunawasiliana na viongozi wa kuanzia kata hadi mitaa, lakini pia kwa sababu tumeanza leo hili zoezi, kuna gari ya matangazo ambayo itakuwa inapita ikitangaza kwamba kuna zoezi linaendelea na wananchi watatakiwa kuacha taarifa gani za msingi majumbani. Kwa ushirikishwaji upo kwa kiasi na tunaendelea kuhudumisha tunavyoendelea na zoezi la kusajili namba na kuchukua taarifa za anwani za makazi. Kwa kutumia wale mabalozi ambao wanafahamika, wale wananchi hawatakuwa na shida tena, lakini pia kwa kutumia matangazo ambayo yatapita kutangaza, tunaamini kabisa hiyo changamoto itaisha. Modality ambayo tumeamua kuitumia ni kwamba watu wote ambao ni kata za mjini, ukiondoa zile kata ambazo ni za vijijini, tunaenda kata moja, tunashambulia kwa pamoja, tukimaliza tunaingia kata nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo wasishangae kuona kuna nyuso mpya za watu ambao sio wa mitaa husika, kwa sababu tumeamua kutumia modality hiyo. Kwa hapa kuna watu wa Kinyanambo, kuna watu wa Changarawe, kuna watu wa kata tofauti tofauti, lakini tunashambulia eneo moja, tukimaliza tunaingia eneo lingine na kuendelea.
Mimi ni mwanahabari wako Shalom Robati na hii ni Wasafi Media.